Sani akashika nafasi ya mwisho. Kwa hiyo ni kitu ambacho
Kimemuumiza.
kilimharibu kidogo kisaikolojia. Kwa hiyo akatafuta ni namna gani anaweza kabalance kuona namna ya kuwa karibu na mtoto. Kumbuka pia ndo msimu wa shule ndo unaanza huu, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Kumsaidia kwenye elimu, lakini pia kuona namna ambavyo yeye ataweza kubalance na majukumu yake mengine ya kazi, kwa sababu hivi vitu lazima utafute namna ya kuvibalance.
Mm.
Kwa wakati akifikiria issue ya familia ikiwa imemzidi kutokana na mafanikio ambayo yote wadau waliopiga simu huko kwenye vibanda vya magazeti huko, tumesikia vijiwe vya kahawa vyote vina, hakuna sehemu ambayo umesikia mtu ana complain au anafurahia kuondoka kwake.
Mm. Mm. Ndoka kwake.
Kila mmoja ameona ni mtu ambaye alikuwa ni sahihi, na huo usahihi maana yake alifanya vizuri, na zile takwimu ametutajia Diki hapo, wote tumebaki tunashangaa, si ndio?
Nafurahi. Mm. Mm. Mm.
Ni pia amepata ofa.
Ah, na tulikuwa nao tunazungumza. Ah, ofa nono.
Leta nani kipato kikaongezeka.
Ah, kuna ofa Morocco kubwa.
Amepata ofa. Kuna ofa Morocco kubwa ambayo alisema jamani, kiroho safi naomba
Kiroho safi. Nawapenda sana
na kurudi.
kurudi.
Kwa hiyo hizo ndo sababu kuu mbili ambazo nimezipata kutoka kwenye chanzo changu cha kuaminika kabisa cha ndani kabisa ambazo zimemfanya bwana Sven
Mm. Hiyo ofa, hiyo nafikiri ofa hiyo inawezekana.
hiyo ndio imeshika imekuwa na mashiko hiyo.
Ina mashiko ya ongezeko la kipato.
Hiyo inaongezeka na kwa klabu za Afrika ya Kaskazini sio mchezo. Mzigo wao wanaweka ubaoni, usimuona Pitso mzigo unaenda kuwekewa kule Egypt.
Mm.
Hatari.
Na hao usikute mzigo wa maana. Kwa hiyo kama mnataka nibaki, basi kinachotakiwa kupewa kule mnipe nyinyi.
Mm.
Ndio maana kinachofikiaga mnafikia hatua hiyo, mnataka nibaki, kile ambacho kule walichopanga kunipa, mkinipa mimi nabaki.
Yeah.
Lakini kama hamna uwezo, basi kiroho safi tufunguliane milango, mimi nikatengeneze riski mpya. Inawezekana hiyo ikawa basi ni sababu, lakini zile tulikuwa nafikiria labda za ndio hapo sana za kupata, nilikuwa nawaza au zile za wanajua ushindi tunashindaje. Ah bwana, sisi tunajua tunashindaje bwana, hapa hataki kufundisha kiemba timu zitashinda tu.
Ah, wala wewe useme.